High Tech TZ.
Habari za siasa, michezo na burudani. Ili uwe wa kwanza kupata habari zinazojiri hapa Bongo, bonyeza alama ya subscribe iliyoko chini ya video hii. Asante.
Ni kwamba hatima ya Gadiel Michael ndani ya Yanga Sports Club imebainika. Ni kwamba Gadiel Michael, beki hatari wa kushoto, alikuwa akiwachenga viongozi wa Yanga kuhusu swala la kuongeza mkataba, huku mkataba wake wa awali ukiwa tayari umeisha na kuelekea katika Misri katika kombe la mataifa Afrika akiwa na timu ya Taifa Stars, timu ya Tanzania. Lakini ni kwamba timu ya Taifa Stars ilitolewa mapema baada ya kupigwa michezo yote katika kombe hilo la mataifa Afrika, nikimaanisha AFCON 2019, mashindano ambayo yalikuwa yakiendelea kule nchini Misri. Na mpaka viongozi wa Yanga kumfuata Gadiel Michael kwa ajili ya kuongeza mkataba, lakini bado pia akawa na kigugumizi cha kuongeza mkataba mpaka timu ya Yanga kufanya maamuzi kumtafuta mchezaji mbadala kwa ajili kutumikia namba yake, yani namba hiyo ya beki wa kushoto. Ukiangalia kwamba Gadiel Michael ni mchezaji ambaye amefanya vizuri kwa msimu uliopita, msimu wa 2018 2019. Timu ya Yanga ilimhitaji Gadiel Michael aendelee na timu hiyo kwa msimu huu wa 2019 2020. Sasa akawa anachenga viongozi kwenye swala la kuongeza mkataba mpaka zikawepo tetesi za kwamba huenda Gadiel Michael ana mpango wa kujiunga na timu ya Simba Sports Club kama tetesi hapo awali zilivyokuwa zinasema. Sasa imefahamika kwa nini Gadiel Michael alikuwa na kigugumizi cha kujiunga na timu ya Yanga Sports Club kuongeza mkataba, I mean, kuendelea na msimu huu wa 2019 2020. Ni kwamba Gadiel Michael kuna timu ambayo alikuwa tayari ameshafanya usajili, yani kuna timu ambayo ilikuwa asha sign na timu hiyo walikuwa bado hawajamtambulisha. Sasa kuna taarifa ambazo zimefahamika yani hivi punde kwamba Gadiel Michael tayari kuna timu ameshajiunga nayo, ila alikuwa bado hajaamua kuweka wazi. Sasa hizo taarifa tayari tumeweza kuzipata kwamba Gadiel Michael, inasemekana Gadiel Michael Mbaga amesaini mkataba wa miaka miwili kutumikia timu ya Bidvest Wits ya Afrika ya Kusini. Tayari timu ya wananchi Yanga Sports Club imemsajili Mwarami Marcelo kuziba pengo la Gadiel Michael. Inaeleza kuwa Gadiel Michael alisaini mkataba wa Bidvest akiwa Misri kwenye fainali za mataifa Afrika AFCON 2019. Gadiel Michael alisaini mkataba na timu hiyo akiwa ameenda hivi punde kushiriki kombe la mataifa Afrika nikimaanisha AFCON 2019 huko nchini Misri. So ndio maana hata Yanga walipomfuata kuongeza mkataba aliweza kuwachenga viongozi, huku taarifa za mwanzo zikisema kwamba ana mpango wa kujiunga na Simba Sports Club, na baadaye akaja kukanusha vikali kwamba yeye bado hajawa na mazungumzo na viongozi wa timu ya Simba, ila akihitaji kuongeza mkataba na timu ya Yanga Sports Club atatoa taarifa na tayari atasaini. Bado akawa na kigugumizi hadi wakaamua kutafuta mchezaji mbadala. Sasa taarifa imefahamika kuwa alikuwa ashasaini na timu ya South Africa, timu hiyo nadhani kama nilivyowaambia. Gadiel Michael bye bye katika timu ya Yanga Sports Club, ameaga rasmi. Hizo ndo habari ambazo tumezipata hivi punde na tunakufikishia on time hapa hapa kupitia High Tech TZ. Lakini bado pia tunakuletea habari nyingine za michezo zinazoendelea ndani na nje ya Tanzania, lakini bado pia na nje ya Tanzania. Ni kwamba nakuletea habari ambazo zimejiri nje ya Tanzania kidogo, nikimaanisha katika bara la Ulaya, ligi mbalimbali. Kwa ni kwamba official club ya AC Milan imekamilisha usajili wa beki wa kushoto Theo Hernandez kwa dau la euro milioni 20 akitokea timu ya Real Madrid. Kumbuka timu ya siku ya jana, I mean, siku ya jana palikuwepo mechi kati ya Azam FC lakini bado pia na timu ya Mkura United katika kombe la Kagame Cup, huku timu ya Azam wakiwa wameibuka kidedea kwa kufunga goli 1-0. Timu ya Azam tayari waliibuka kidedea kufunga goli 1-0. Goli hilo lililowekwa kiminyani na mchezaji Idi Suleiman, kwamba Idi Suleiman alipachika goli pekee la Azam na kuipa ushindi huko katika kombe la Kagame Cup kwa msimu huu ambao bado mashindano yanaendelea huko nchini Rwanda. Lakini bado pia huku nikikuletea habari nyingine ambazo zimejiri upande wa Tanzania, lakini bado pia na nje ya Tanzania, ni kwamba tayari rasmi timu ambazo zitashiriki kombe la Klabu Bingwa Afrika zimewekwa wazi. Timu ambazo zitashiriki kombe la Klabu Bingwa Afrika ambazo zimewekwa wazi ni timu ya Aigo Nailo, kuna Al Ahly FC, kuna Al Hilal, Al Merrikh, kuna Asante Kotoko, Asante Kala, kuna AS Toho, kuna AS Sports, kuna AS Sniper, kuna AS Tempo Moka, kuna AS Vita Club, kuna Atabrara, kuna FC, kuna Black Africa, kuna Brikama United, kuna Breakfast du Bogo, kuna Kano Sports, kuna Sese Mbeli Sports, kuna CC Mendeles, Kotei Dol, kuna Dekendaha Electric Sports, kuna Nyimbo Ints, kuna Esperance Sportive de Tunis, kuna Etoile du Sahel, Lakini bado pia kuna FC Platinum, kuna Fomboni, Foho Juniors, kuna Generation Foot, kuna Gor Mahia, hiyo ni ya nchini Kenya, kuna Green Eagles, kuna Green Mamba, kuna JS St Pierre, kuna Hafia FC, Horoya FC, Horoya AC I mean, JK Karibir, kuna KCCA FC, KMKM FC, nadhani hiyo unaiona. Lakini bado pia kuna Pano Pirates, kuna RPS Oris, kuna Mamelodi Sundowns. Mamelodi Sundowns nadhani ndio ile timu ambayo ni hatari sana wakitokea South Africa, ambao wamechukua kombe kwa msimu uliopita, nikimaanisha kombe la msimu wa 2018 2019. Ikumbuke kwamba Mamelodi Sundowns ni timu ambayo ilifunika timu halali, yani timu balaa ambayo ni timu ya Al Hilal, timu ya ukoo nchini Misri. Al Hilal ambayo ilifunga timu ya Tanzania, timu ya Simba Sports Club magoli 5 wakiwa nyumbani. Lakini bado pia na wenyewe timu hiyo ya Al Hilal walifungwa magoli 5 na timu hii ya Mamelodi Sundowns ambao na wao wamechukua kombe hili la klabu bingwa Afrika kwa msimu uliopita, msimu wa 2018 2019. Timu nyingine ni Matlama FC, kuna Mekele 70 Andarat, kuna Nyasa Big Bullets, kuna Orlando Pirates, kuna Pampro Moses, kuna Petro Atletico de Luanda, kuna Pamelo 1 de Agosto, kuna Limo, kuna Raja Casablanca na yenyewe ni moja ya timu ambazo zimefanya vizuri. Lakini bado pia kuna Leon Sports. Leon Sports na yenyewe nadhani mnafahamu ni timu ambayo inatokea huko Burundi. Lakini bado pia kuna timu ya Simba Sports Club, yani ni mabingwa mfululizo mara mbili wa kombe la ligi kuu Tanzania bara. Lakini bado pia na timu hiyo ya Simba Sports Club msimu uliopita, msimu wa 2018 2019 waliishia robo finali ya kombe hilo na kufungua milango kwa timu nyingine, ambapo msimu huu zitashiriki timu mbili kutokea Tanzania, nikimaanisha timu ya Yanga Sports Club lakini bado pia na timu ya Simba Sports Club, huku timu ya KMC na timu ya Azam FC zenyewe zitashiriki kombe la shirikisho. Lakini bado pia kuna na timu ya Soder Ami, kuna TP Mazembe, nadhani mnaifahamu timu ambayo ilitoa timu ya Simba ambapo ilisababisha timu ya Simba wasielekee hatua ya nusu finali. Kuna Township Police, ya ndio hivyo. Lakini bado pia kuna na timu nyingine hapa wanaita UDIB, kuna UDR, kuna UD Songo, UMS Dilaum, kuna USM Alger, hiyo ni ya Algeria manake, kuna Wydad Casablanca na ni moja ya timu ambazo ni hatari. Lakini bado pia kuna na timu ya Yanga Sports Club kutokea Tanzania, timu ambayo ni bingwa wa kihistoria katika kombe la ligi kuu Tanzania bara. Lakini bado pia kuna na timu ya Zesco United na yenyewe nadhani mnaifahamu ni timu ambazo zimefanya vizuri kwa msimu huo. Hizo ndio tayari timu ambazo zitakazoshiriki kombe la klabu bingwa Afrika msimu huu wa 2019 2020. Huku pia nikikuletea habari za michezo nyingine ambazo zimejiri hapa Tanzania na nje ya Tanzania, ni kwamba hapo awali kuna kombe linaloendelea huko, lilikuwa likiendelea, I mean kombe la Copa America. Kombe la Copa America ilikuwa timu ya Argentina ikiwa na kinara nguli wa mpira hapa duniani ikimaanisha Lionel Messi, ambaye timu hiyo ilitolewa katika kombe la Copa America na kuweza kuweka madai kwamba tayari uongozi wa kombe hilo ulikuwa ushaandaa ni nani atakuja kuchukua kombe hilo, wakimaanisha kwamba timu ya Brazil ndio alikuwa ameandaliwa kuchukua kombe hilo. Sasa mchezaji beki hatari Dani Alves amekuja kukanisha vikali kauli hiyo na kusema kwamba sikubaliani na kauli alizozisema Messi, sisi tumefanya kazi kubwa mpaka kuwa mabingwa. Je, ni kweli? Unaweza ukaweka comment yako hapo chini kwenye upande wa comment kwamba hii kauli aliyoitoa Daniel Alves kwamba wao wamefanya kazi kubwa kutoa kombe hilo la Copa America ni kwa juhudi zao, si kwamba walikuwa wameshaandaliwa kulichukua, huku Messi akiwa amesema kwamba waliandaliwa kuchukua kombe hilo. Unaweza ukaweka kauli yako hapo chini kwenye upande wa comment, kwenye comment section. Huko pia nikiendelea na habari nyingine za michezo za ndani na nje ni kwamba kwa mujibu wa ripoti kutoka kwenye mtandao wa Daily Stars, mshambuliaji wa Juventus Cristiano Ronaldo anataka klabu imsajili mchezaji nyota Romelu Lukaku ambaye awali alitakiwa na timu ya Inter Milan. Ni kwamba Inter Milan walimhitaji mchezaji huyu hatari kutokea Ubelgiji, lakini bado pia aliyekuwa anatumikia timu ya Manchester United, kwamba timu ya Inter Milan ilikuwa inamhitaji. Sasa Ronaldo ndiye anataka aelekee katika timu yake ambaye ni team captain Cristiano Ronaldo, mchezaji ambaye ametwaa kama mchezaji bora duniani mara 5, lakini bado pia mchezaji ambaye amefanya vizuri alipokuwa akitumikia timu ya Real Madrid, lakini bado pia anaendelea kufanya vizuri akiwa na timu hiyo ya Juventus. Nikiendelea na habari nyingine ni kwamba FC Barcelona wameacha uzi wao mpya wa ugenini utakaotumika msimu ujao, msimu wa 2019 2020, unaupa asilimia Ngapi? Huku bado pia nikuletea habari nyingine za michezo ni kwamba rasmi Ligi Kuu Tanzania Bara inatarajia kuanza mwezi Agosti tarehe 23 ya mwezi mwaka 2019, ambazo mchezo wa ngao wa hisani, yani mchezo wa ngao ya jamii kati ya Simba Sports Club dhidi ya Azam FC utachezwa Agosti 17, 2019. Mchezo wa kwanza wa Ligi Kuu Tanzania utakuwa ni kati ya Simba Sports Club lakini bado pia na timu ya JKT Tanzania katika uwanja wa jiji la Dar es Salaam. Wakati Agosti 28 ni Yanga Sports Club na Ruvu Shooting. Lakini bado pia Agosti 29 ni Azam FC na KMC FC. Mchezo wa kwanza wa watani wa jadi ni kumaanisha timu ya Simba Sports Club lakini bado pia na timu ya Yanga Sports Club utapigwa tarehe 4 mwezi wa kwanza 2020. Simba Sports Club watakuwa ugenini. Hapa naona kuna wachezaji wa Manchester United wakiwa wanaelekea kambini kujiandaa na msimu huu wa 2019 2020 katika ligi hiyo ya EPL, ni kumaanisha English Premier League. Huku habari za Afrika za michezo ni kwamba shirikisho la soka nchini Uganda FUFA, nikimaanisha ni Football Uganda Federation, imetangaza kuvunja mkataba na kocha wa timu ya taifa nchini hiyo The Cranes Sebastien Desabre. Uamuzi huo wa shirikisho hilo limesema limeridhiwa upande zote mbili kufuatia Uganda kutolewa katika mashindano ya AFCON 2019. Ikumbukwe ilivyofika mida ya saa 7 ilikuwa ni kwamba timu ya Simba Sports Club watambulishe mchezaji mpya ambaye atatumikia timu hii msimu wa 2019 2020, lakini bado pia mchezaji huyo hajajulikana ni nani. Sasa ilivyofika mida ya saa 7, lakini kuna tukio ambalo limetokea before, kabla ya saa 7, ni kwamba Azam Media wamepata msiba mkubwa baada ya gari lao likiwa linaelekea Chato lilipofika Singida kuweza kupinduka na kusababisha vifo vya watu saba, lakini bado pia na majeruhi watu watatu. Sasa habari hiyo ilikuwa ni masikitiko sana na imetangazwa katika media mbalimbali. Huku nao Simba wamesema kwamba muda wa saa 7 wameutumia kama kuomboleza habari hiyo ambayo ilikuwa mbaya, ambayo ilikuwa imewafikia. Sasa ilibidi kwamba watangaze mchezaji mpya, so wakaahirisha kwa sababu ya tukio hilo la msiba. Sasa mimi kilichokuja kunishangaza zaidi ni zile comments za watu ambao wamejaribu kucomment kwenye tukio hiyo. Nakutana na comment hii ambayo imetikisa katika mitandao ya kijamii. Akaunti hii ina jina la Yanga WhatsApp makao makuu. Wenyewe wanasema hivi, du, mumepata kisingizio kupitia msiba ise, kutoa pole ilitosha sana na kuendelea na majukumu mengine, huku kukosa ya kuambia watu wenu, maana bosi kashasepa zake. Hiyo ndo habari ilivyo. Afu mpira ni kitu cha burudani, mpira hauna vita. Huu ni utani wa jadi, nikimaanisha timu ya Yanga Sports Club lakini pia na timu ya Simba Sports Club. Huyu inaonekana ni shabiki wa Yanga na amecomment hivyo kwamba du, mmepata kisingizio kupitia msiba ise, kutoa pole ilitosha sana na kuendelea na majukumu mengine, huku ni kukosa kuambia watu wenu, maana bosi kashasepa zake. Comment nyingine zipo mbalimbali, mfano comment ya Shaibu Bukuzenga ni kwamba anasema inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Kuna Simba Tanzania 1 anasema wekeni usajili basi. Mwingine anamuita Baraka Maka anasema inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Lakini kuna Mtanzania mweusi anasema sasa kifo kinahusianaje nini na swala la utangazaji wa wachezaji? Huku nakutana na comment nyingine nyingine inayosema hivi, huyu ni Aneus Van anasema pumzika kwa amani wapendwa. Mwingine ni Amos Nkana anasema binadamu ni wengi ila wenye utu ni wachache. Taarifa za msiba mzito kama huu, lakini kuna mtu anabeza anaanza kuongelea masuala ya Mo. Aise, sijui tunaelekea wapi. One love Simba Sports Club. Mwingine wanamuita Behthok Arsenal anasema asante kwa taarifa. Mwingine ni Gideon 8269 anasema poleni sana, Mungu azilaze roho za marehemu mahali pema peponi. Mwingine ni Abdulaziz katika anasema hana jipya, semeni ukweli. Yani alisema hana jipya, lakini alimaanisha kwamba hamna jipya. Mwingine ni Fali Musa Cake Boy, yeye anasema hala pia akimaanisha rest in peace or rest in paradise. Ndio habari ambazo zimejiri hivi punde na tunatufikishia on time, lakini pia leo tulikuwa na michezo extra, habari nyingi za michezo tumekusanyia na kukupatia hapa hapa on time. Hii ndio baki na sisi, baki na High Tech TZ tukuletea extra ya michezo. Kama bado hujasubscribe, subscribe katika YouTube channel yetu ili wa kwanza kupata all updates on time. Pata habari za burudani, michezo na sanaa bila kusahau habari za siasa on time. This is High Tech TZ. Ukiwa na the bad and baddest presenter HAMD_moja kabisa. Unaweza kunifollow kwenye mitandao ya kijamii kama Instagram as Amani Sport, lakini pia na mtandao wa Facebook as Young TZ. Kwa habari hizi zote ambazo tumeanzia mwanzo hadi hivi sasa, unaweza drop comment yako hapo chini kwenye upande wa comment, I mean comment section.